Waya, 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 waya. Woza, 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 woza.
Timbulo kwenye hii video watu kama Aloy DJ7 wana sehemu zao muhimu za kuangalia, na tunajua hilo ndo lengo lako.
Mimi nikajua, nikasema kuona si eh?
Na tunajua hilo ndo lengo lake. Tunajua ametuachia rosto, lakini tunajua hilo ndo lengo lako kwa kaka waangalie ile video kwa wingi, upate more viewers YouTube
Eh bana,
Mike, eh?
kwa wingi.
of course video ilikuwa na lengo, na lengo la video ni kuhakikisha kwamba ujumbe unafika.
Ujumbe
Okay.
Na no, ujumbe ilikuwa ni kumtafuta mtu ngomani.
umefika, yani Timbulo ujumbe umefika kabisa, umefika.
So ilikuwa lazima niende ngomani nimkute mtu ngomani.
Aha. So the idea
Nilimkuta ngomani akanitoa nishai ngomani. Au vipi?
Ila ujumbe umefika.
ni kwamba ni mke wako, right?
Ya, ni mwanamke wangu ambaye niko naye home, kaondoka home kamwacha mtoto kwa
Lakini
Yeah.
sababu unajua kuna makabila fulani yanapenda sana ngoma na hivyo.
okay.
Yes, yes.
So alivyoona, alivyosikia tu ngoma inapigwa, akachomoka home akamwacha dogo ajala nini, mambo yakawa tofauti.
Okay.
Kwa mimi nimefika home nimekuta dogo ajala, nauliza nikaona ndio kama unavyoona story inavyoenda, mwisho wa siku ikabidi nianze kufuatilia yuko wapi.
Yeah, sure. Okay.
Jirani yangu ndo huyu Naili ambaye niko naye kwenye video, namuuliza mke wangu yuko wapi, anaelezea kaenda ngomani na nini.
Nakwambia mambo yote yako
Ngomani.
Kwa hiyo ikabidi mimi na yeye tutoke twende ngomani.
ngomani kule.
Kufika ngomani ndio tukakuta ngomani.
Na wewe ukaunga tela kucheza.
Ukamkuta?
Nilipofika kumvuta mwanamke wangu tuondoke hataki. Nikaona nifanyeje?
Ukaendelea, ukaunga tela.
Na mimi ikabidi niunge.
Ukachukua Naili sasa mule ndani.
Nikabidi yule niliyekuja naye ndo haki yangu sasa. Pale kati nilikuta watu wanagombania sana goma langu liko kati.
Sasa story baada ya hapo ikiendelea kwamba ukifika home sasa itakuwaje?
Inakuwaje? Utaanza kumuuliza maswali.
Maki jirani umeenda naye ngomani, mama mtu naye yuko hivi.
Of course mimi nimeenda na jirani ngomani kwa sababu ya kwenda kunionyesha. Bila jirani nisingejua hata mwanamke wangu yuko wapi, kwa sababu yeye aliacha maagizo kwamba nikifika nimfuate ngomani. Ngoma iko wapi mimi sijui. So ibidi niende na jirani.
Bwana.
Alafu kufika katikati pale namkuta mtu mzuka umemkolea.
Okay.
Kila ninapomvuta wana wanabambia tu afu anielewi. Ikabidi na mimi nijifariji.
Sasa umeondoka nyumbani, mke na mume wote wameondoka, mtoto umemwacha peke yake.
Wanabambia tu kama maji.
Huyu mtoto anakula nini sasa?
Sasa hii ndio mtihani mwingine kwa sababu ilikuwa ni night, siwezi kwenda tena na mwanangu ngomani kwenye vitu vile. Unajua ukishafika wewe mwenyewe umeona ukaanza kusema ile wakaka pale, unajua wakaka.
Yeah.
Namuelewa.
Kwa hiyo huwezi kumpeleka mtoto.
Kwani
Ideally, I mean, no, director alihusika muda nani? Kwa sababu katupa kitu kiko clear na location ni wapi?
Au
Naona mko kama sijui baharini, sijui ni wapi. Yaani ni sehemu ambayo kuna minazi minazi mingi.
ya hii ni Bagamoyo tulifanya, na mtu ambaye amefanya kwenye hii video director ni Nicholas, ndo amefanya. Ni director ambaye sio mkubwa sana, sio jina lake limekuwa likisikika sana. Kuna video nyingi ambazo ameshazifanya, lakini moja wapo ikiwa na hii yangu.
Okay.
Kwa hiyo of course niliona video zake za mwanzo nikaona kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya.
Okay.
Tukaenda zetu Bagamoyo kijijini tena, yani maana tungekuwa Bagamoyo pale town angalau tulienda kijijini, Bagamoyo kijijini. Sasa video ndio ilikuwa nataka hivyo, na well tulitendea haki kwa kiasi kikubwa. Nashukuru watu wote wamekuwa wanatoa comments nzuri.
Haina noma.
Kwa hiyo ni wewe uliyetaka muende kijijini. Yaani idea yako ulivyompa director unamwambia, au ulimpelekea tu audio ukamwambia bana, audio yangu hiyo hapo nifanyie mafeke unavyoweza. Au kama kumpa idea kwamba nataka twende kijijini, tuwe kijijini tucheze ngoma.
The idea tulishare kwa sababu mimi wakati nafanya wimbo, nafanya audio, tayari nilikuwa naandika wimbo kutoka kwenye idea ambayo ina roll kichwani mwangu. Na bahati nzuri mara nyingi nikiwa nafanya nyimbo, nyimbo zangu nyingi zimekuwa zinatembea kwenye story ambazo, yani mimi ni msanii ambaye nakuwaga na story, naweka story mezani alafu naanza kuandikia kutoka kwenye story.
Okay.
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 Kwa hiyo na nyimbo nyingine nyingi ambazo nimekuwa naimba mara nyingi, yani ni kitu ambacho mimi kinanikuta alafu ndo naenda kuandika.
Unaweza kufanya
Kuandika.
So inakuwaga story ambayo iko clear kabisa. Kwa hiyo tunapokuja tunakaa na director ni kwamba tunashauriana tukuiongeza tu utamu
Aha.
nyama.
zaidi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sa, ladies and gentlemen, unajua tumeanza na story alafu kuna watu wengine kama ndo kama wanakurupuka hivi like, he, imekuwaje? You know what, mnamkumbuka Timbulo in the building, tuko nayo ndani kupitia kwenye The Base ITV.
Yeah.
Hapa tuna introduce video yake mpya inaitwa Ngomani baada ya kukaa kwa zaidi ya miaka 3 kimya.
Ngomani.
So ameamua kuja tena na ngoma nyingine mpya Ngomani. And the good thing ni kwamba ujio wake umekuja vizuri, japokuwa uko mwishoni ndugu yangu, vipi wale ndugu zetu hawaja kuminyia akasema
Kama hivyo
Ngomani na kwa ngomani changamoto.
Changamoto.
I like that.
Bana, mimi nashukuru Mungu kwamba tulichokifanya. Unajua mwanzo nilipoletea hii video, niliogopa unajua. Sababu director alipokwenda kuedit, alafu video ikaja kuanzia nafikiri verse ya pili tu inavyoanza tunaona zile shughuli zimeanza, nikaona tume hii tunafungiwa.
Sure. Hapana. Okay.
Kwa hiyo nikabidi nimuombe bwana, hii inabidi kama tuongeze story isogee mbele kidogo, ili angalau hata kama nia tunahitaji pia watu waone ngoma inachezwaje, lakini angalau tupunguze, maana kuna ndugu zetu nao wanasubiriaga.
Wananchi.
Yaani wakishaona tu kwamba
Yeah.
Mmeharibu.
umefanya kitu fulani basi inakuwa shida.
Umeharibu.
So well, toka imetoka kuna baadhi ya TV ambazo walianza kulalamika mapema nao pia, lakini kama bwana angalieni vizuri, walivyokuja kuangalia vizuri wakagundua kwamba hakuna shida, viuno vyake ni vya kawaida vile ambavyo
Kwa hiyo
Okay.
Lakini kumbe, kwa hiyo kumbe raha ya ngoma ni lazima watu wakate viuno, right?
vinatizamika. Ukiongelea uchezaji wa Afrika, yani mwanamke wa Kiafrika asipozungusha au hajacheza bado.
Kiwa.
Hiyo mimi nakusupport kwa sababu hata wa Nigeria nikiona kwenye movie zao, wa Ghana
Umeona?
Lakini sio
lazima wanacheza.
kwa video
Nani?
Sasa jamani 7, subiri.
hizi za siku hizi.
7 anasema mimi hajawahi kuniona nikicheza. Sasa 7 hapa tuna rekodi. Twende ngomani 7.
Naam.
Anyway, Timbulo.
Ngoja kwanza, before nataka kujua unahisi wahusika ambao wanahusika na mziki hapa Tanzania wakifungia nyimbo, unahisi wako sahihi?
Ya kuna sawa na kuwa kwa sahihi, kwa sababu mimi najua kwamba kila kitu kinaendeshwa kwa maadili na taratibu.
Okay.
Unajua hata mwenyewe hapo unapofanya kipindi ziko rules zako ambazo zinakuongoza wewe. Ukifanya nje ya hivyo ni haki yako kufungiwa. Kwa sisi tunakatazwa, kuna hivyo vitu ambavyo vinakatazwa kwamba kwenye maadili yetu haviko sawa. Kuna video nyingine hata mimi mwenyewe nikiangaliaga nashtuka kidogo. Na kuna sema namna gani unajua?
Unashtuka nini?
Ni kwamba la astaghfirullah, unajua.
Yeah, maadili yetu. Yeah.
Lakini ngoja kwambia, lakini kuna video za kibongo za nani za mbele ambazo ziko na maadili tena zaidi ya sisi ambazo tunazifanya hapa.
Yeah.
At least sisi tunavaa culture, tunajifunika and all that. Lakini kuna nyingine ambazo ukikaa ukiangalia unasema du, inakwaje? Achia mbali kwenye television, tuje kwenye social networks, social media, especially kwenye YouTube.
Yeah.
Umefungia huku lakini ukienda huku watu wanaangalia na wana bang kama kawaida. Wewe unatazama vipi?
Kuna kitu kimoja waga Waswahili wana misemo yao, wanasema uchi wa mzungu huwa ni pambo.
Basi bana.
Walo.
Bana inatosha.
Anyway, subiri. Sasa Timbulo, hii nyimbo bana umeitoa mara mbili.
Endelea na mambo mengine.
Yeah.
Ya kwanza ulifanya mwanadada Shosti, ya pili ukarudia tena. Na story ambazo zilikuwepo ni kwamba hakutokea kwenye video yako, ndio maana ukaamua kuirudia tena audio. Kwa mara ya pili ukamchukua mdada mwingine ukamweka. Sasa maswali yangu ni mawili. La kwanza, wewe na yule mwanadada wetu wa kwanza ulifanya naye video, ulifanya naye audio, mnaongea? La pili, alitoa sababu kwamba hamkumlipa, ndio maana akashindwa kuapia kwenye video. Huyu wa pili ulivyomchukua mkafanya naye audio na video, mmemlipa ili kuepuka yale malalamiko ya mara ya kwanza?
A good thing mi wanasema siku zote mnapofanya kazi huwaga ni kuna kitu kinaitwa makubaliano.
Yes.
Okay.
Hata ninyi hapo mnapofanya kazi kila mtu ana makubaliano yake na bosi wake, au vipi? Kuna mwingine anaweza kaja akasema bwana, nataka mimi nifanye kazi nionekane tu kwenye TV kwa faida zangu, so wewe niweke tu nikionekana mimi fresh, au vipi?
Okay. Okay.
Na mnapofanya kazi mwisho wa siku makubaliano lazima yaende sawa. Haiwezi kafika time ukaanza kusema mbona mimi mnilipi wakati sasa mimi ndo naendesha kipindi chenu bila mimi watu waangalie, unajua? Kwa makubaliano ndo kitu cha msingi.
Okay.
Mimi na yule binti kitu ambacho nilikuwa nakiamini, yeye ameongea point nyingi sana, lakini point yake kubwa amesema kwamba mimi
Nani sasa binti
Ni malaika.
sikumlipa Malaika, au vipi?
Malaika? Okay.
Yeah. Okay.
Kwamba point yake ya msingi mimi sikumlipa. Lakini iko hivi, mtu ambaye hajalipwa siku zote anatakiwa asimame kwenye misingi yake.
Yeah.
Wewe umeitwa, tunaongea mimi na wewe, kwa mfano mimi naongea na wewe biashara ya show. Bwana Timbulo njoo Mwanza ufanye show, au vipi?
Mm-hmm.
Tunakubaliana first time. Bwana tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi.
Yeah.
Inapofika mwisho wa kazi, siku ya kazi inafika eti unatakiwa siku ya show ufike Mwanza.
Mm.
Alafu mimi nakupigia simu,
Mm.
Okay.
unanitumia message siwezi kuja.
Kwa sababu
Kwa nini?
Wakati mimi nishaandaa kila kitu. Au vipi?
Yeah.
Alafu siku ya show imefika kwamba wewe unatakiwa uje uperform, watu wanakusubiri. Kila kitu mimi nimeshaandaa, nishaingia gharama zote.
Mm.
Wewe unanitumia message siwezi kuja kwenye kazi, kwenye show.
Kwa sababu gani?
mlikubaliana na Malaika kitu gani? Mlisaini mkataba ama makubaliano ya mdomoni?
Nice. Mimi na Malaika hatukuwa na makubaliano yoyote. And mimi nilimchukua kama mdogo wangu. Kwa sababu mimi Malaika ni mdogo wangu. Au vipi?
Oh, okay, okay.
Na mimi najua, nilikuwa najua ana respect kama mdogo wangu, au sio? Na mimi nilimsaidia Malaika kipindi ambacho yeye hajulikani.
Okay.
Well, leo amezungumza, amesubutu kusema yeye mimi sijai kumsaidia. Wala mimi sikuwahi kutaka nizungumze. Lakini leo kuna nyimbo iko kwa Mazuu, nimeandika mimi kwa mkono wangu na Mo Music mdogo wangu.
Mm.
Ukamsaidia Malaika.
Nimemwandikia Malaika na ameimba, amefanya. Au vipi?
Imeshatoka hiyo ngoma?
Ile nyimbo hakuwahi kuitoa na yeye ilikuwa kwenye management yake ambayo yeye amezingwana nao.
Okay.
Au sio?
Lakini mimi ndo ambaye nilikuwa namchukua Malaika nikisema leo hii nianze kupigia simu ma DJs na baadhi ya watangazaji ambao mimi nilikuwa nambeba Malaika namuendesha mimi nampeleka interview.
Okay.
Au sio? Namuombea mimi interview Malaika mdogo wangu anachukua afanya interview.
Kwa angetakiwa kufanyia kishikaji yani na undugu pia, kwa sababu mshakuwa kama ndugu.
Kwa hata tulipofanya kazi ilikuwa ni hivyo, kitu ambacho mimi nilikuwa najua nitamlipa, labda ni mafuta atakuja nitamwekea mafuta, sio kesi.
Ngoja tufanye hivi.
Okay.
Haya, ndio maana nikasema hivi. Sawa, kauli yake kubwa yeye amesema kwamba yeye hachezi sasa hivi anafanya biashara. Alipaswa kuniambia first time ninavyoongea, bwana Malaika tunatakiwa tushoot video siku fulani. Angetakiwa niambie brother niwekee kiasi fulani mezani.
Okay.
Lakini eti ananiambia kabisa eti kwamba like fresh brother, hiyo siku tusishoot, tushoot siku fulani.
Okay.
Mi anapanga yeye siku ya video inafika ajaja, afu leo anasema eti mimi sikulipwa. Unalipwaje bila wewe kusema? Tunapoongea unatakiwa uniambie bwana nilipe kiasi fulani.
Hiyo tutupie kapuni.
Ngoja nikwambie, umetoa hisia zako na sisi tutafanya kitu kinaitwa to balance story, right? Tumesikia amezungumza, alafu sisi tufanye exclusive nyingine pamoja na Malaika, alafu na yeye atakuja kuzungumza ya kwake mwenyewe binafsi.
Anyway, naomba nimalizie kitu kimoja, sio kimoja, swali langu mimi la mwisho kwa sababu muda nao sio rafiki.
Yeah.
Umetoka kwenye management ambayo Mo Music alikuwepo. So wewe umetoka, Mo Music alitoka, alijitoa, wewe umeendelea kubaki. Unadhani ni kwa nini unaendelea kubaki kwenye management ambayo Mo Music alikuwa anasema haina manufaa wala faida kwa sasa hivi?
Mi nasema hivi kwamba hata awe maskini, hata awe amezeeka, amekuwa mpuuzi, mjinga, ni mzazi wako, huwezi kumkana.
Yeah. Yeah.
Mimi naongelea ile management kama mzazi. Mo Music, nobody knew him. Hakuna mtu alikuwa anamjua Mo Music.
Okay.
Mimi ndo nilimtoa Mwanza nikamuunganisha na management.
Okay.
Au vipi bwana, njoo mdogo wangu hapa watakusaidia.
Okay.
Na kweli kwa kuwabembeleza mimi, kwa sababu walikuwa watakagi msanii, wakaamua kumsaidia yule bwana mdogo akafanikiwa.
All right. Okay.
So leo hii Mo Music kusimama kwenye media na kusema ile management haina hela ni kitu ambacho mimi pia kiliniuma sana. Nilishangaa sana kuona ile kitu. Kitu ambacho sikutegemea, kwa sababu ndo point yangu ni hiyo. Management ambayo haina hela ndio imekufanya wewe leo unapata hela. Yaani Mo Music tayari ni tajiri kwa sababu Mo Music ni brand.
Okay.
Lakini source of Mo Music ni ile management. Kwa hiyo huwezi kusimama leo kusema hii management haina hela. Sawa na leo nikae na mtukana mzazi wangu kwamba maskini kwa sababu mimi nimefanikiwa, ni ujinga.
I don't know much.
Okay.
Shout out to you, mtu mzima Timbulo. Kesi yako na VANNESSA MDEE imeisha, eh?
Ile ya VANNESSA kusema
Eh.
Oh, Mike, please.
hanijui.
Mike tafadhali.
Kesi yako na VANNESSA MDEE imeisha?
Mike tafadhali.
Bana, VANNESSA yeye alisema, aliongea kwamba hakujua. Lakini ni kitu ambacho mimi ninachokikumbuka vizuri ambacho VANNESSA alikiongea. Mwisho wa siku tu nimegundua kwamba ukiwa umekaa kimya kuna dharau nyingi sana zinakujaga.
Ndio ufanye kazi sasa.
Moja wapo na hii. Kazi si ndio hizi zinakuja.
Hey.
Kazi ndio hizi zinakuja.
Kicha.
Yeye eti baadaye akasema, amesema kwamba alikuwa hajui.
Okay, ngomani. Yeah.
Lakini mimi wakati tumeongea ameongea vizuri kabisa. Timbulo, you know, nina collab nyingi sana nimefanya, you know, sasa hivi siwezi kufanya collab.
No.
Namwambia VANNESSA, mimi nakujua una collab moja tu ya Barnaba.
Eh.
Hauna collab nyingine. Nimefanya nyingi sana bado hazijatoka. Nikasema okay, thank you.
Atakwambia na mzee Yusuf pia kafanya.
That time wakati mimi nampigia simu anaponiambia hanijui.
Ah.
Timbulo ndio nani?
Ah.
Mimi Timbulo naimba, mimi msanii hanijui.
Okay.
Kwa
Anyway, basi sio kesi. Leo tulikuwa tuko na Timbulo.
Anyways, I don't know. Kwa tuna introduce video ya Timbulo, lakini zimetokea story nyingine nyingi zaidi.
Guys. Ngomani. Yeah.
And ukizitaka hizo pitie kwenye channel yetu ya YouTube pale, andika The Base ITV, alafu utakuwa ni moja kati ya mwenetu wa dhahabu. Ama Jumatatu, Jumanne wiki ijayo, endelea kutazama The Base ITV. Maswali yote ambayo ulitakiwa kujua story yake ikoje utayapata. Basi mororo.
Basi Mororo tunarudi hapa hapa.